Ken Gachuhi, KTN.
Tuachane na siasa. Mvua kubwa inayoendelea kunya ukanda wa pwani imesababisha mafuriko ambayo yameleta hasara kubwa na kutatiza usafiri, huku idara ya hali ya anga ikionya kwamba mvua hii itaendelea kwa siku 5 zijazo. Barabara kuu za Dongo Kundu na Likoni pia hazikuachwa nyuma baada ya baadhi ya wasafiri kukatiza usafiri wao. Na kama anavyoarifu Tobias Chanji, kituo cha polisi cha Inuka vilevile kimepata athari zake.
Wanasema wacha inye tujue pavujapo, lakini mvua iliyokunya jijini Mombasa na viunga vyake usiku kucha na mchana kutwa ilikuwa ya kutikisa.
Kabla ya hapo tuliwaambia wanaotengeneza kuwa tafadhalini hii hapa chini mchimbe kuwe chini zaidi, ili kabla mkitia maji yao yatakuwa yatapita, lakini kwa vile sisi si mafundi, wao hawakutusikiliza. Ushaona?
Tangu mvua ianze hatulali, hatushindi, tunatoa maji tu kila siku ndani ya maji nyumba majumbani, vitu vinaharibika, vitabu vinaharibika, michele inaharibika, unga sima inaharibika, kila kitu kinaharibika.
Wanabiashara nao pia hawakusazwa katika hasara hii.
Maji inaingia kwa duka, mtusaidie hii maji iende kwa shimo, wateja afiki hapa kwa sababu ya maji, chakula zinaingia maji, duka inaingia maji.
Barabara kuu ya Dongo Kundu inayounganisha pwani kusini na kituo cha SGR, uwanja wa ndege na kisiwa cha Mombasa nayo pia ikaathirika. Katika eneo la Perani na Ramisi katika barabara kuu ya Likoni Lungalunga inayounganisha Kenya na Tanzania ilikuwa haipitiki. Akitembelea kituo cha polisi cha Inuka ambacho pia kiliathirika na mafuriko, Inspekta Jenerali Douglas Kanja amesema kwamba kituo hicho kitahamishwa.
So I want to assure my officers, our officers, that they need not to worry very much. Everything is under control, and very soon they are going to get a modern police station with all the necessary facilities.
Idara ya hali ya anga tayari imeonya kuweko kwa mvua kubwa itakayodumu kwa siku 5 katika ukanda wa pwani na kaunti jirani za Kitui, Makueni, Garissa, Wajir na Mandera. Kipindi hiki pia kitashuhudia upepo na mawimbi makali. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na taarifa hiyo kutoka Mombasa inanipatia mimi nafasi ya kupata pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo tumekuandalia usiku huu. Usiende mbali mtazamaji.